بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, naendelea na itwaje hii kitabu hiki cha Aqidatul Awam. Sisi tulikuwa tumeanza katika hizi sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni wajiba aqlan. Kwa tumeanza na fallahu mawjudun, sio qadimun baqin mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Naam, mawjud kwa yeye yupo. Je, tulieleza dalili yake ya kiakili? Ha? Tulieleza dalili ya kiakili? Haya, acha tuieleze. Manake sisi tulisema hizi sifat dalili zake zina kwa ajili gani tumesema ni wajiba aqlan? Kwa ajili kiakili zinafanya nini? Zinathibitika. Kiakili haziwezekani ziwe hazipo. Sasa zile ambazo ni rahisi kuthibitisha dalili zake za kiakili kwa kitabu hiki tutazithibitisha. Zile ambazo ni ngumu tutaweka kwenye kitabu cha pili. Hapa tutataja haraka haraka. Hizi nafikiri zilizotangulia kama ambaye hatukutaja dalili zake za kiakili. Wacha tutaje haraka haraka. Allahu mawjud, jalla jalalu ni mawjud, yuko yani. Mungu yuko. Dalili yake ya kiakili ni kuwa maulama wanatuambia, sio maulama, hata wewe akili yako yakwambia, kitu chochote ambacho kina mwanzo lazima kuna alokianzisha. Kitu chochote ambacho kina mwanzo lazima kuna alokianzisha. Sawa? Na lazima kama yule alokianzisha lazima awe ana uweza. Yani lazima ana kudra ya kufanya lile jambo. Lazima ana irada, lazima ametaka kufanya lile jambo. Shaelewa? Sasa kama mimi kuwepo kwangu ama hii alam manake ni kullu ma siwa Allah. Kitu chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu si kina mwanzo. Dalili ya kuwa kina mwanzo ni kuwa hii alam inabadilika badilika. Wataghayyur alamatul huduth, wanasema ataghayyur mi'yarul huduth. Kubadilika ndio kipimo cha kuwa kitu ni hadith. Sasa hii alam kubadilika badilika kwake ni ishara ya kuwa kina mwanzo. Haya, twendeni pole pole ndugu zangu. Kama ina mwanzo lazima kuna aloi. Sasa na huyo aliyoanzisha ni Allah. Kwa hivyo lazima madamu dunia iko lazima kuna mujid. Kuna lazima aloileta hii dunia. Na huyo aloileta sisi tumuita Allah. Sasa dalili ya kuwepo kwake ni nini? Ni kuwepo kwa dunia. Tuko pamoja? Wewe ukiangalia hii dunia inafaa kukufikisha kwa kuna Mungu, kuna aloiumba, manake imetoka imejiumba yenyewe. La, tumesema kitu hakiwezi kujiumba chenyewe. Haiwezekani kitu kijiumbe chenyewe. Nikawaeleza kwa nini na nikawauliza, tukasumbuana kweli. Kwa nini kitu hakiwezi kujiumba chenyewe? Hata mbona mtu asiseme bwana dunia imejiumba yenyewe, sio Mungu ameumba?
Sababu asli ilikuwa iko.
Manake kama ingejiumba yamaanisha tayari iko. Kama ingejiumba tayari iko. Kwambia la, haiwezi, kwa hivyo haijajiumba, haiwezekani kiakili, haiwezekani kitu kijilete. Tuko pamoja? Kwa hivyo yule alioleta ndo Allah. Kuwepo kwa hivi vitu ni dalili ya kuwa kwa kuwepo kwa muumba ambaye ni Allah jalla jalalu. Kisha lazima awe qadim. Kiakili lazima awe qadim. Maana tukasema qidam maana yake nini? Ma lam yasbiqhu, ni yule ambaye hajatanguliwa na kutokuwepo. Haya, dalili yake ya kiakili ni nini? Dalili yake ya kiakili ni kuwa, maana mtu atasema na Mungu ni nani amuumba? Tukikwambia lazima Mwenyezi Mungu awe hana mwanzo, kiakili haiwezekani awe ana mwanzo. Kwa sababu gani? Lao angekuwa na mwanzo, ingekuwa tunahitaji tena mtu mwingine alomleta. Na tutaenda hivyo hivyo. Na huyu alomleta pia anahitaji, na huyu alomleta anahitaji. Tutaenda mpaka kitu kinaitwa maalani haya, tasalsul. Tasalsul ni kitu ambacho hakina mwisho. Tutaenda sasa, tutaenda hivi, angalia. Yani ile silsila sijui nilieleza wapi? Yani kwenye mantiki. Allah yuinukum. Yani tumerudi kule kule. Kutakuwa na tasalsul. Tasalsul ni hivi. Bwana Mungu Mfano, waliyadhu billah, wanasema naglu kalami al-kufri laysa kufran, kunukuu maneno ya kufru sio kufru. Wewe ukiwa anukuu tu kutanabaisha watu, wewe hujakufuru. Sasa lao mtu aseme Mwenyezi Mungu ana mwanzo, maanake kuna alomle na yule alomleta pia ana mwanzo, kuna alomleta. Sasa tutaenda hivyo, tutaenda hivyo, tutaenda hivyo ila mala ni haya. Maanake kokote utakaposimama tutakuuliza mbona ukisema nimesimama hapa kwa ajili inahitajika tusimame hapa, kwambia huyo ndo Mungu. Yule wa kwanza ambaye hana mwanzo, yule ndo Mungu. Wewe utasema basi haisimami, inaendelea. Kabla yake pia kuna alomuumba, kuna alomuumba, kuna alomuumba, kuna alomuumba, itaenda mpaka malani haya. Mama na malani haya nini ndugu zangu? Haina nini? Ikiwa haina mwisho, tufikirieni pole pole. Ikiwa haina, je, tutawahi kufika? Hatutowahi. Ikiwa sisi hatutowahi kufika, dunia ilianza iye. Manake mpaka sisi tuweze kufika mwisho wa hii silsila, mpaka sisi tuweze kufika kiakili, yani mpaka sisi tuweze kufika mwisho hii silsila, atasema oh, hapa ndo ilianza. Alianza yule wa mwanzo, kaumba wa pili, akaumba. Tumeelewa? Kwa hivyo atasalsul, tasalsul ila mala nihaya, kuendelea jambo mpaka mala nihaya kwa nyuma haiwezekani. Kwa ajili gani haiwezekani? Kiakili haiwezekani, kwa sababu tumepata dunia ipo, na madamu dunia ipo yamaanisha kuna mwanzo fulani, kuna mahali kuna ile line inakatika. Maanake ingekuwa ile line haikatiki tusingefika hapa. Mubarak, hapa kidogo kuna ugumu. Umeelewa? Una hakika? Allah yuinukum. Sasa hii kwa ajili ya hii tutakwambia lazima yule wa mwanzo awe ni qadim, yani hana mwanzo. Ile tasalsul ikatike. Madamu dunia iko, lazima kule kulikuwa na yule ambaye wa mwanzo ambaye hajaumbwa na kitu kingine. Tuko pamoja? Haya, hii kidogo ina ugumu. Kwa hivyo hata usipoifahamu katika kitabu hiki haina neno. Tuta nini? Kisha baqi, baqi. Gadimun baqi. Lazima awe ni baqi. Haiwezekani ikawa yeye ati anaisha. Manake akiisha, kisha baada yake nani atapeleka mambo? Akiisha tutasema yeye si Mungu. Sawa? Kisha na kwanza ikiwa hana mwanzo automatic pia hana mwisho. Ikiwa hana mwanzo, manake sisi tunasema yeye ni wajibul wujudi, ni lazima awe. Jamani, wujudi yake ni wajib, sio? Hey, wujud hapa tushahakikisha kuwa Allahu mawjud, kuwepo kwake ni wajib ama si wajib? Ni wajib, sio? Sasa lau yeye si baki kweli, pia kutoka kwenye ile ile wujudi ile inaweza tupa dalili ya alqidam na inaweza pia tupa dalili ya nini? Ya albaqa. Haya, twende kazi. Yeye lazima awepo, sio? Sasa ikiwa kuna time tutasema alikuwa na mwanzo kabla ya hapo, manake haku, fahuwa laysa wajib alwujud. Kiuma. Nimemchanganya kabisa. Narudia. Narudia. Kuwa Allah ni wajib, lazima awepo. Tuna hakika ama hatuna hakika? Hiyo kwa dalili yake akili ni rahisi kuthibitisha kuwa lazima Mwenyezi Mungu awepo. Tumesema lazima awepo kwa ajili dunia hii imeumbwa. Alalam hadha makhluq hadith. Falamma kana hadithan fala budda min mujid. Lazima kuna alokileta hiki kitu. Lazima kuna aloileta hii alam katika uwepo. Kwa hivyo huyu ambaye ameileta huwa wajibul wujudi, ni lazima awepo. Sisi sasa tumesema lazima kuwe na aweko huyu. Lazima aweko. Tukisema lazima aweko manake haiwezekani asiwe. Sasa ukisema yeye si qadim, manake alikuwa hayuko kisha aka, sasa anakuwaje wajibul wujudi? Na wewe ushathibitisha kwa yeye ni wajibul wujudi. Wewe ushasema kwa huyu lazima awepo, kisha uje unaambie kuwa ana mwanzo. Kabla ya ule mwanzo yamaanisha haku, fa huwa laysa biwajibil wujudi. Hapo umeelewa? Na vile vile ukisema yeye si baqin, ukisema la huwa laysa la yabqa, yani manake ana mwisho, ni kama umesema huwa laysa wajibal wujudi. Tumeelewana? Manake kuisha kwake mkuwa yeye alipoisha, kitu kikiisha, manake kuna uwezekano kuwa hakipo. Fa huwa laysa wajibal wujudi. Tuko pamoja? Mimi na wewe tunaishi. Mimi na wewe tunaishi, tuna mwanzo tuna mwisho. Si kuna wakati ilikuwa hatuko. Sisi tunaitwa jaizul wujudi. Kuwepo kwetu ni jaiz, yani inawezekana na inaweza isikuwe. Ndio maana tuna mwanzo na tuna mwisho. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ajili ni wajibul wujudi, haiwezekani akawa ni inaitwaje? Ni inaitwaje hadith, na haiwezekani pia akawa ni inaitwaje?
Laisa baqiyan. Sawa? Haya. Nyingine ni mukhalifun lilkhalqi bil itlaqi. Mukhalifun lilkhalqi bil itlaqi, nafikiri tulitaja dalili yake akili. Tulitaja dalili yake akili. Yaani manake yeye anakhalifiana na makhluqi wote. Kwa ajili gani? Kwa ajili makhluqi wote wana sifa ambayo imelazimiana nao ni huduth. Wana sifa ya huduth, sifa ya kuanza, sifa ya kuwa kuna siku wameanza, ilikuwa hawako kisha. Sasa Mwenyezi Mungu akifanana nao, manake yeye pia atakuwa amesifika na nini? Na huduth. Na sasa hivi tumesema haiwezekani Mwenyezi Mungu asifike na huduth. Sawa? Haya, tuendelee. Sasa leo tunaingia kwa hizi abiati mpya. Kwanza tuzishereheshe, kisha inshallah kila moja pia tutataja dalili zake za kiakili. Asema wagaimun ghani wa wahidun wa hai. Wagaimun ghani wa wahidun wa hai, sio? Wagaimun ghani wa wahidun wa hai, gadir muridun alimun bikulli shay, sami'un albasiru wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantadhimu. Asema wagaimun, na yeye ni qaim. Qaim maana yake alqaimu bidhatihi, ay alladhi la yaftagiru ila shay. Gaimun ghani, gaimun ghani ni maana hiyo hiyo moja. Gaimun bidhatihi ay la yaftagiru ila ish, ila shay'in, hahitaji chochote. Mwenyezi Mungu haiwezekani kuwa anahitaji kitu, manake kile anachokihitaji itakuwa ndo ni sababu ya kuwepo kwake. Yeye anakitegemea kile kitu. Sasa iweje anahitaji kitu? Sawa? Alladhi la yaftaqiru ila shay'in. Ha? Dalili ya kiakili kwa hii katika Qur'ani, hizi dalili katika Qur'ani ziko wazi jiddan, yani nafikiri hakuna haja, sio? Fa'lamu annahu la ilaha illa huwa, ni mawjud. Katika hadithi upande wa qidam asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana Allah wa lam yakun shay ma'ahu. Sawa? Mwenyezi Mungu katika dalili ya baqi, Mwenyezi Mungu asemaje? Kullu shay'in halikun illa wajha. Kisha katika mukhalifun lilkhalqi bil itlaq asema laysa kamithlihi shay. Hizo ni dalili za Qur'ani, hizi ziko wazi. Kisha wagaimun ghani. Sawa? Asema wagaimun ghani. Mwenyezi Mungu asemaje katika aya kwambia antumul fugara. Hai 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 aya asemaje?
أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني.
Wallahu huwal Mwenyezi Mungu ndo ghani, amejitosheleza. Al-ghani maana amejitosheleza, hahitaji chochote, hahitaji chochote. Asema wagaimun ghani wa wahidun wa hayy. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Taban ikiwa ye anahitaji kitu basi si Mungu. Mungu muhitaji. Mungu muhitaji mtu yoyote, hata yule ambaye hana akili sawa sawa yani. Yani manake hata mtu ambaye ni mulhid ukimwambia Mungu ni muhitaji, atakwambia Mungu gani huyo muhitaji? Mungu hafai kuwa muhitaji, sio? Yeye ndo ghani. Sawa, wa wahidun. Na yeye ni mmoja jalla jalal. Kiakili haiwezekani kwa wawili. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anakuambiaje? Lau kana fihima alihatun illa Allah la. Haya sasa twende. Hii aya hii ni katika dalili nzuri za ilmi al-kalami. Naam?
لو كان معه
Oh, sio lau kana fihima.
Ipo nyingine.
Oh. Naye mpaka umenifanya nijishuku kuona. Sawa, sasa hii dalili yake kidogo ina uzito, lakini twende kazi. Dalili na uzito. Maana huo mtu atakwambia kwani mbona aitwaje mbona kusiwe na Mungu wawili? Kwani haiwezekani kuwa na Mungu wawili? Tutakwambia pole pole. Hii takriban ni radi kwa wale wenye kusema miungu ni wingi, Wakristo na. Tutakwambia ikiwa miungu ni wawili, kuna hali yani wawili au zaidi taban. Sema wawili fa min babin aula, fa min bab aula, yani watatu, wanne, watano, sawa. Mungu ikiwa ni wawili, kuna siku leo ni Juma ngapi? Jumatano usiku. Yani manake usiku wa Alhamisi, sio? Haya, Lailatul Khamis. Hivi sasa kuna mvua ama hakuna?
Hakuna.
Sasa fikiria kuna Mungu mmoja ataka mvua, mwingine hataki, itakuwaje? Na wote miungu, wote wana nguvu. La fasadata, mbingu na ardhi haitaweza kuwa na istiqama.
Shaelewa, kutakuwa na nizai. Nizai yenyewe ni nini? Ni baina ya miungu wawili. Huyu lazima mvua, huyu. Sasa tukwambia kukija mvua, manake yule alotaka mvua yeye ndo Mungu, yule mwingine ni ajiz. Au vipi? Tuko pamoja? Kwa hivyo hakika tutarudi pale pale kwa Mungu ni mmoja. Mtu atakwambia sio kwa wataelewana. Ikiwa wataelewana baada ya nizai, yule alotanazali yule si Mungu tena. Atakwambia la, kuna uwezekano wote wataka mvua. Atakwambia marhaba, hakuna neno. Watu wajifanya wajanja. Kuna uwezekano wote wataka nini? Wataka mvua. Kwambia marhaba, hakuna neno. Wote wataka mvua. Ehe. Barakallahu fika. Sawa. Mvua itateremka, haiteremki? Itateremka. Nani aliyoiteremsha baina wale wawili?
Wote.
Haiwezekani kitendo kimoja fa'il wawili. Mustahil. Haiwezekani kitendo kimoja fa'il wawili. Inawezekana mimi nikakuumba juu, yani sio mimi, yani tukisema yule Mungu mmoja ameumba mvua matone 1000 na yule Mungu mwingine ameumba mvua matone 1000, yakaja 2000. Tutakwambia ikiwa ni hivi, fal awwal dhak alif yule laysa khaliqan li ile 1000 ambayo imeumbwa na nani? Na yule B na B. Maana yake nini? Hadha laysa ilahan fi hadha thani. Wa huyu Mungu ambaye ni B hajaumba ile 1000 ambayo imeumbwa na nani? Na kwa hivyo laysa khaliqan, fa kaifa yakunu ilahan wa laysa khaliqan? Wote inatokea kuwa si Mungu.
Ingia
Imeingia ama imeshatoka tena?
iko, lakini kwa shashika
Aha. Kwa hiyo haiwezekani kuwa na miungu miwili, mustahil. Mubarak, kuna Mungu miwili, mfano ati kuna Mungu wawili, wallahi vitekesho tu. Kuna Mungu wawili. Haya, yupi alokuumba wewe? Yule alokuumba ndio afaa kumwabudu. Atasema a nusu upande huu ameumba na nani? Na alif, na upande huu ameumba na be. Akwambia kali hiyo sasa. Maana yake ni hivi. Maana yake haiwezekani ati kile kitu kidogo cha sehemu kimoja kile ati kiumbwe na Mungu wawili tofauti. Haiwezekani. Fiili moja haiwezi ikawa na fa'il wawili. Kiakili haiwezekani kitendo kimoja. Yaani mimi nikaja hapa nikaandika nukta, inaitwaje? Nukta, ashia alladhi la yatajaza. Nikaandika nukta pa, wewe ukaja ukaandika nukta nyingine. Haiwezekani sisi tukasema ati sote ile ile nukta moja ndo tumeiandika. La, ni mmoja wetu ndo ameandika. Nukta ya pili wewe ndo umeandika, nukta ya kwanza mimi nimeandika. Lakini ati nukta ile ile moja iwe mimi ninaandika na wewe umeandika, hadha mustahil. Ama la, huyu anasema si mustahil. Je, mimi na wewe twaweza kuandika nukta hiyo hiyo moja, lile lile jino ambalo Mungu huyu alifu ameliumba pia be awe ameliumba? Utasema yani sio lile lile, hata kama ni lile lile utasema mmoja ameumba nusu ya juu, mwingine ameumba nusu ya, sio ile ile nusu moja. Na ukisema ile ile nusu moja wote wawili wamefanya kwa pamoja, yamaanisha mmoja ameumba robo hii na mwingine ameumba robo. Haiwezekani ati ile ile juz ambayo la yataja, manake haya pole pole, alifu ameumba nusu, yule be ataumba ataiumbaje hiyo hiyo nusu ambayo tayari alifu ashaiumba?
kwa pamoja, iko sawa.
Ha? Ha? Tuko pamoja? Ali, tuko pamoja? Hatuko. Ama? Sawa, kwa hivyo haiwezekani Mungu akawa wawili. Haiwezekani, mustahil, kiakili haingii. Mimi hata nashangaa mtu akaja akasema Mungu wawili. Mbarak, tuko? Mbona unacheka? Haya. Wa wahidun wa hai. Lazima awe hai maadamu yeye amesifika na hizi sifa ambazo tumezitaja. Moja kwa moja anakuwa ni hai. Haiwezekani kuwa yeye ni mayit na ana hizi sifa. Hizi sifa nyingine ambazo tutazitaja kuwa yeye ni qadir, ni murid na nini, hizi ni ishara kuwa yeye ni hai. Kwa hivyo yeye ni hai. Sawa? Wa qaimun ghaniyun wahidun wa hai qadir muridun alimun bi kulli shay qadir. Jalla jalalu, yeye ni qadir. Yani ana uwezo wa kufanya anachotaka. Alqudra, yani yeye tukisema yeye ni qadir, ai huwa lahu quwwa li fi'li ma yurid. Sawa, lakini hapa kuna masala muhimu sana. Hapa kuna masala muhimu sana katika qudra. Huwa qadirun jalla jalalu. Tena katika Qur'ani akwambia Allahu ala kulli shay'in qadir, katika aya nyingi Mwenyezi Mungu katika kila kitu ni muweza, ni muweza wa kila kitu. Sawa. Dalili ya kudra kiakili, dalili ya kudra kiakili pia ni wazi. Lau Mungu si muweza, ni Mungu gani huyu? Wewe utakubali Mungu wako awe si muweza? Siku ya kiyama watakuingizwa motoni kinguvu na Mungu wako ati hawezi kukutoa motoni. Mungu gani? Haiwezekani Mungu asiwe si muweza kiakili, sawa? Kiakili kila mtu anakubali kuwa Mungu lazima ni muweza. Haya, mtu aweza kusema kiakili vipi? Tunakwambia si ameumba dunia, fahuwa qadirun ala hadha. Yeye ndo ameumba, fahuwa qadirun ala hadha. Sawa. Haya, inakuja swali sasa. Hal yaqdiru Allahu an yakhluqa mathalan ilahan akhar, au hal yaqdir an yakhluqa sakhra kabira ma yaqdir ala hamliha? Hizi ni shuba. Je, Mwenyezi Mungu aweza kuumba Mungu mwingine? Twakwambia haya maswali kihakika ni maswali ya inaitwaje, ya kipuzi. Wewe swali lolote ukiulizwa, mpaka kwanza lile swali kwanza ulichambue na ulete jawabu. Wao wanakuambia fahamu swali
نصف الجواب.
ni swali ijaba. Wewe ukitaka kujibu swali mpaka ufahamu lile swali. Sasa basi, mtu chuma kimekwambia, je, Mungu aweza kuumba Mungu mwingine? Wallahi vichekesho, kusema ukweli ni vichekesho. Hii ni kama tanakudh, na tanakudh nyingine ya kuchekesha sana. Yule Mungu wa pili yule ni makhluki si makhluq? Anakuwaje Mungu? Ilah makhluq. Ilah yule wa pili hawezi kuwa ni Mungu kivyovyote. Haya, sasa ya pili atakwambia hal yakdirullah, je, Mwenyezi Mungu anaweza? Sikizeni hili swali, naweza kulikariri mara 20 na bado msielewe makusudio yangu. Hal yakdirullah, je, anaweza Mwenyezi Mungu an yakhluqa sakhratan, akaumba kitu kikubwa, jabali kubwa ambalo yeye mwenyewe hawezi kulibeba, kulinua. Wallahi vitekesho. Tuelewane, tufahamu hii ibara. Toa ile hal, toa ile hal. Tukisema Allah yastati'u an yakhluqa, aumbe kitu ambacho ni kikubwa ambacho yeye mwenyewe hawezi. Maana ya swali ni hivi, je, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya nafsi yake asiwe muweza? Tumeelewana? La. Hal yaqdiru Allahu an yakhluqa sakhra huwa ajizun ala ish? Ala hamliha. Kama umeuliza hivi, je, Mwenyezi Mungu aweza kujifanya nafsi yake ni ajiz? Manake yeye akiumba kitu ambacho yeye hawezi kubeba, manake amejifanya nafsi yake kuwa ni maonaje? Hilo swali laingia akilini. Manake je, Mwenyezi Mungu aweza kuwa hana uweza?
Tamtaja ana uwezo.
Aweza kuwa hana uweza? Swali lenyewe ni khabt, ni tanaqud. Kuanzia mwanzo wa swali mpaka mwisho wa swali kuna tanaqud. Laini moja tu hivi kuna tanaqud ambayo ni ya kuchekesha. Yaani wewe unasema huwa qadirun an yakuna ajizan. Madha taqul? Al-ajiz naqidhu ايش? Naqidhu al-qudra. Kutoweza ni kinyume cha kuweza. Sasa wewe ukasema, ukauliza kwa Mwenyezi Mungu aweza kuwa hana uweza. Ni mambo gani haya? Tumeelewana? Lakini hii ni kuwa tuonyesha kwa ile swali ni makosa. Sasa basi, mbona lakini nyinyi mwasema huwa qadirun ala kulli shay? Tutafaa kujua kitu jamani, tutafaa kujua kitu. Maulama wamezungumzia maana ya shay kwa ufupi, wallahu ala kulli shay'in qadir. Baadhi ya maulama, na hii ndo hal ama ndo kauli ambayo tutaitaja tu kwa sasa, ni kuwa ashay, ma maana shay, ma maana shay, madha tadhun? Kiswahili tunasema ni kitu, lakini sasa kilugha ma huwa shay, kiaqida ma huwa shay, wanakuambia ashay huwa ma min sha'nihi an yakuna au an yujada, ni kitu ambacho nishani yake kiwe kinawezekana kikawe. Tukisema ma min sha'nihi an yujad, ay ma yumkinu an yu.
Khalas, fa idha qulta anna Allah ala kulli shay'in qadir, ay Allah, inna Allah, kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuumba kila ambacho chawezekana kuwe. Ama almustahilati zile, hadhihi la tusamma shay'an. Ilah makhluq, ilah makhluq, Mola ambaye ni makhluqi. Hiki ni kitu ambacho ni si mumkinul wujudi, hakiwezekani kiwepo. Kwa hivyo la yadkhulu hadha tahta kalimat shay. Chuma tuko. Kwa hivyo aya haina shida kabisa. Manake wale huwa mulhidina wanakuja, nyinyi mwasema inna Allah ala kulli shay'in qadir, kwani yuwaweza kuumba ilah makhluq? Yuwaweza kuumba ilah wa pili? Tutakwambia Mwenyezi Mungu aliposema Allah ala kulli shay'in qadir, nini maana ya shay? Sio kila kitu. Sisi tunasema kitu, lakini uhakika ni ashay huwa kullu ma yumkinu wujuduhu. Ashay huwa kullu ma yumkinu wujuduhu. Ai, ama tuseme ma min shanihi an yujad, ni kitu ambacho kipo kwa lazima, imma ni wajibul wujudi au mumkinul wujudi. Hadha maana shay. Ndo aya inakuwa mustaqima, haileti wasiwasi wowote. Sawa? Hai, wallahu a'lam. Si sawa? Chuma anasema si sawa. Twende kazi. Hata swali. Haraka basi.
Ukishasema hivyo kumaanisha baada hapo unarudi pale pale, Mwenyezi Mungu hawezi kuumba jiwe,
Kile si kitu. Hadha huwa ishkaluk.
hawezi kuumba hilo jiwe, hilo jiwe
Haizi kumba nini? Subhana al-Khaliq. Hilo jiwe sisi tumesema, hilo jiwe tumesema hivi. Ile swali unasema hal yaqdiru Allah ala an yakuna ajizan? Hapa ni tanaqudh. Wewe ukishasema kuwa yaqdir an yakuna ajizan, ha ngoja. Allah yaqdir an yakuna ajizan. Wewe umejichanganya kabisa. Ana uwezo wa kuwa hana uwezo. Wewe kumbe bado hujaipata hiyo swali. Haya, twende pole pole. Turudie ile swali. Mwenyezi Mungu aweza kuumba jiwe kubwa ambalo yeye mwenyewe hawezi kulibeba. Tukisema kuna jiwe ambalo yeye hawezi kulibeba, fahuwa ish? Fahuwa ajiz. Kwa hivyo kipande cha pili cha swali kama umesema, manake halillah yaqdir, kisha ala an yakuna ajizan. Tumeelewa? Halillah yaqdir ala an yakuna ajizan. Tukwambia hadha sual ish? Khata. Ili swali makosa. Manake iweje yeye ana uwezo kisha kipande cha pili wanaambia chuma sasa ama bado? Allahumma salli ala nabi. Wao wanakwambia alqudra tataallaqu bilmumkinati. Alqudra, haya wacha tena nikueleze kwa namna nyingine vizuri, lakini inatushughulisha akili. Alqudra tataallaqu bilmumkinati, qudra ya Mwenyezi Mungu inataallaq na nini? Na vitu ambavyo ni mumkina, vinawezekana kuwepo. Kwa sababu gani? Idha kana shay'u wajib alwujudi, tukisema mumkinati ai jaizul wujudi, sio? Mpaka hapa tuko sawa?
Kwa hiyo kama sijaizi
Hai, kudra yake haihusiki nayo. Kwa sababu gani? Ngoja nikueleze. Kwa sababu sisi tuna vitu aina tatu, imma ni wajibul wujudi, ama ni jaizul wujudi, ama ni mustahilul. Sawa? Haya, ikiwa kitu ni wajibul wujudi, Mwenyezi Mungu haitaalaq kudra yake na kwa sababu gani? Hicho kitu lazima kiwepo. Na lau ingekuwa kudra yake inataallaq na hicho kitu, basi hicho kitu si wajibul wujudi tena. Manake akitaka anakileta, akitaka anakiondoa. Ikiwa anaweza kukiondoa, basi hicho si wajibul wujudi tena. Hicho kitu ikiwa kinaweza kuondoka, basi si wajibul wujudi. Sawa? Haya. Kwa nini haitaalaq kwa nini inataalaq na jaizul wujud? Hiyo kutaalaq na jaizul wujud hapo hakuna hata haja. Yaani mimi kuwepo na kutowepo Mungu ndo anaamua. Ni kudra yake. Mustahilul wujudi ndio hii ishkali yetu. Kwa nini kudra yake haitaalaq na mustahilat, na vitu ambavyo ni mustahilat? Twakwambia kwa ajili. Mustahilul wujudi ni kitu gani ndugu yangu?
kama hiyo
Ni kitu gani? Ni kitu ambacho hakiwezekani kuwepo. Kiakili haiwezekani kiwepo, sio? Sasa ukisema kudra ya Mwenyezi Mungu inataalaka na mustahilul wujudi, maana kile kitu si mustahilul wujudi tena, ni mumkinul wujudi. Kila wakati yeye akitaka atakileta. Kwa hivyo si mustahilul wujudi hiki kitu. Tumeelewana? Sasa kudra ya Mwenyezi Mungu haitaalaq na wajibat wala nini wala mustahilat. Na ndo pale kwa nini ile swali la kwanza Mwenyezi Mungu sisi si ati tunasema hawezi kuumba Mungu wa pili, tunasema aslan hili swali makosa. Je, Mungu aweza kuumba Mungu mwingine? Tutakwambia Mungu ni wajibul wujud.
Wajibul wujudi. Na kudra ya Mwenyezi Mungu haitaalaq na wajibatul wujud. Kudra ya Mwenyezi Mungu haitaalaq na wajibul wujudi. Sasa haiwezekani tukasema ati Mungu ameumba Mungu mwingine, yule Mungu mwingine yule ni wajib, yani Mungu ni wajibul wujud. Sasa yule Mungu mwingine kwa yeye ni makhluqi tayari, yeye si wajibul. Tumetoka hapo. Huku kwingine kwa nini hawezi kuumba jiwe ambalo yeye hawezi kulibeba? Tunasema jiwe ambalo yeye hawezi kulibeba ni kitu ambacho ni mustahilul wujudi, na kudra ya Mwenyezi Mungu haitaalaq na nini? Na mustahilul wujudi. Kwa hivyo hili swali ni makosa kwa ajili kudra ya Mwenyezi Mungu haiingiliani na mambo ambayo ni mustahilat. Tumeelewa? Bado ndugu yangu, subhanal khaliq. Haya, pole pole inshallah utaelewa. Sasa shaeleza kwa namna tatu bado hujaelewa. Yaani wewe waona mtu ana akili timamu akuuliza, je, hadha shakhs qadirun ala hadha shay, hal yumkin an yaj'ala nafsahu ajizan ala dhalika shay? Je, yeye Mwenyezi Mungu aweza kujifanya yeye ni ajiz an fi'li shay muayyan?
Hilo swali nimefahamu kwa sababu swali. Sasa huko mbele huko mustahili.
Wapi?
Sasa baada hapo unarudi kwa Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kile kitu. Kwa hivyo utarudi pale.
Sio hawezi kufanya kile kitu. Sio kuwa Mwenyezi Mungu sisi hatusemi kuwa kile si kitu. Hadha huwa lishkali. Kile ni kitu hakiwezekani, sio kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kukifanya. Na turudi katika swali, sema jambo lolote ambalo ni mustahil, leta hata jambo lolote ambalo ni mustahil. Maanake ikiwa jambo ni mustahil kama hivi jiwe ambalo ati Mwenyezi Mungu hawezi kulibeba, inarudi swali pale pale, ni kama wewe unasema je, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya nafsi yake iwe ajiz? Sasa wewe maneno gani haya? Yani Mwenyezi Mungu hawezi kufanya wewe wataka kusema Mwenyezi Mungu hawezi kufanya nafsi yake iwe ajiz. Haina neno ukisema hivyo. Maanake ukisema hivyo yamaanisha fa huwa qadir ala kulli shay. Rayyid.
Pande hiyo mimi niko sawa, lakini masala ya maswali fahamisha hiyo.
Bismillah, tuendelee. Qadirun murid, Mwenyezi Mungu ndio murid, yeye ndio mwenye kutaka. Al-irada, wanakuambia al-irada huwa, yani al-irada huwa an yakhluqa kaifa ma yurid, kaifa ma yasha. Al-irada hiya allati tukhassisu al-qudra. Irada ndio huwa inakhasisisha kudra. Kudra tumesema ni ule uwezo, sio? Yeye anaweza kuumba mtu anavyotaka, lakini irada ndio inakhasisisha. Irada yake kule kutaka kwake ndio inakhasisisha. Mimi nitamuumba huyu mrefu, nitamuumba huyu mfupi, sawa? Kwa hivyo al-irada hiya tukhassis al-qudra. Utasema al-irada huwa an yakhluqa Allahu kaifa ma yasha au kaifa ma yurid. Kwa nini irada ni sifa wajiba? Hai haraka kiakili.
Tofauti.
Mwenyezi Mungu anasema ma tashauna illa an yasha Allah, yani muridi, haina wasiwasi. Kwa nini irada ni ishara, yani kwa nini irada ni sifa wajiba kiakili? Katika Qur'ani dalili maarufu. Kiakili.
Sasa Mwenyezi Mungu yeye kaumba tunavyoona ni kila kitu anafanya
La, aweza kuwa yeye ni makhur, aweza kuwa yeye hana irada, amelazimi.
Sasa kwa sisi aweza kuwa yeye
Nitakwambia lau tukasema yeye amelazimishwa basi si Mungu tena.
si ndio tunarudi hapo, si qadar.
Unaona? Tuarudi pale pale kama anavyosema, tuarudi si qadir. Si ati si qadir, ni qadir. Aweza kuwa ni qadir lakini laysa si. Kwani ngoja. Akaja mtu akwambia bwana kimbia hapa mpaka kule, kilazima. Wewe si qadir kukimbia? Ni qadir. Na ni qadir pia kutokimbia. So hamla. Lakini kwa ajili wewe ni makhur, itabidi ufanye nini? Ukimbie. Fa anta lasta muridan. Anta qadir lakini lasta muridan. Kuna mtu amekulazimisha, anta mukrah. Ingekuwa Mwenyezi Mungu ni mukrah, kiakili haiwezekani, haingia akilini kupatikana na Mola, kupatikana na Mungu ambaye ni mukrah. Haiwezekani kiakili. Ewe Mola wako ni mukrah. Allah yainukum. Sawa? Haya. Na kuna swali. Alimun, lazima awe anajua. Kwa nini? Alim ni mwenye kujua kila kitu. Na elimu yake sio kama kudra na irada. Kudra na irada zinataalaq na tulisema mumkinat. Kudra tulisema inataalaq na mumkinat, pia hivyo hivyo irada. Lakini alilm, elimu yake inataalaq na kila kitu. Inataalaq na mumkinat. Manake ametuambia kwenye Qur'ani vitu ambavyo viko, vitu ambavyo hakuna. Kisha inataalaq na wajibat. Anasema qul huwallahu ahad, yeye ni mmoja, sio? Pia na inataalaq na mustahilat, akwambia law kana fihima alihatun illa Allah ايش?
La fasadata, ile ni mustahil kuwa na Mungu wengi. Ametaja mambo hayo. Kwa hivyo yani yeye Mwenyezi Mungu elimu yake yashmulu al-ahkam thalatha. Sawa? Alimun bikulli shay. Tumejuaje kwa yeye ni alim kiakili? Sasa dalili ya ilmu kwenye kitabu, kwenye Qur'ani ni nyingi, sio? Anasemaje Mwenyezi Mungu? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Aya za elimu. Allahu bikulli shay'in alim, sio? Ha?
Allah
Haya, sasa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kiakili kwa nini yeye ni alim? Ama kwa nini yeye ni alim? Haya, twendeni pole pole. Mwenyezi Mungu ameumba hii alam, ameumba hii dunia, sio? Na kila kitu yeye ndo amefanya nini? Ataumbaje kitu bila kujua? Yaani mpaka kuwe na kudra. Kuweza kuwa na kudra bila kujua. Inaweza kuwa mtu ana uwezo lakini hajui kama ana uwezo, sio? Lakini kuweza kuwa na irada bila kujua. Kiakili haiwezekani kuwe na irada bila kujua. Mustahil. Takupa mfano. Mimi nikwambie, wewe wataka zungulupitulo. Bwana, wataka zungulupitulo. Mimi zungulupitulo, acha niwaambie ukweli, mpaka leo sijui nini ha? Mpaka leo sijui nini. Lakini wewe utaniambia nini nikiuliza wataka zungulupitulo? Utaniambia nini?
nini?
Nini hiyo? Kwanza mpaka uijue. Kisha ndo uita. Sasa madamu Mwenyezi Mungu ametaka haya mambo yatokee na akataka mengine yasitokee, manake amejua. Manake amejua ndo akachagua haya yatokee na akachagua haya yasifanye nini? Yasitokee. Fa huwa alim kiakili. Hata ايش maana? Alimun bikulli shay. Sami'un al-basir wal mutakallim. Hizi sifa ambazo zinakuja, sami'un ni mwenye kusikia kila kitu. Sami'un ni mwenye kusikia nini? Kila kitu. Hizi sifa ghaliban maulama yani wanasema hizi zatoka kwenye Qur'ani. Ama dalili zake za kiakili kidogo ni mustawa wa juu zaidi, kwa hiyo hatutozizungumzia hapa. Sami'un. Wallahu huwa sami'ul basir. Katika Qur'ani. Sami'un ni mwenye kusikia kila kitu. Al-basir ni mwenye kuona kila kitu bila ala, min ghairi ala, hatumii ala yoyote wala hana macho wala yani hana macho haya ambayo sisi tunakusudia. Sawa, macho haya tunayoyajua sisi hana, jalla jalalu. Wal mutakallimu, na yeye ni mutakallim. Kisha sema lahu sifatun sab'atun tantadhimu, na yeye ana sifa saba zilizopangika. Hizi zitakuja inshallah katika darasa inafanya inayofanya nini inayokuja. Hizi zaitwa sifatu takwini, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu samian, kaunuhu basiran. Inshallah zitakuja katika madarasa yatakayokuja, sawa? Naam. Na hizi sifa kwa hakika zinagawanyika aina tatu. Tutakuja kuzungumzia inshallah Mungu akitupa hai na uzima katika darasa zinazokuja, sawa? Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira. Ana ma tawaqqa min.